Pili ya Citizen Extra, tukiendelea na kukuletea taarifa jinsi zinavyochipuka kutoka kwa waandishi wetu, na hapa studioni ninaye mgeni Elias Mutuma ambaye ni wakili. Tulikuwa tunazungumza naye kuhusu masuala haya ya kesi za kupinga matokeo ya kura za urais. Na sasa lakini kabla ya hapo tutakwenda kusikiliza mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo yanazungumza na waandishi wa habari.
November 2017, some sections of the Kenyan media reported that the Non-Governmental Coordination Board, that's the NGO board, had summoned the leadership of three organizations, Inuka Kenya, Katiba Institute, and Muslim for Human Rights, Muhuri, for questioning regarding the organization's finances. Based on the media reports, the NGO board alleges that these organizations have failed to provide a true reflection of the state of their finances. In addition, the NGO board reportedly warned of unnamed legal consequences should these organizations fail to honor the summons. The civil society condemns in the strongest possible terms this latest round of intimidation against the civil society in general and these three organizations in particular.
The government should cease attacks against civil society organizations and the culture of contempt and hostility towards civil society organizations working to raise the bar of accountability and integrity in the country. We call on all Kenyans to rise to the cause for a free and open civic space. We must not allow Kenya's hard-won democratic institutions be eroded.
All these allegations of, I don't know what they're talking about, we don't know anything about it. One thing is very clear that I'm not going to attend at all. I think they can do whatever they want to do. We're on the right. We filed our returns. They have never even replied. As usual, they never replied. It's true. So it's up to them to do.
Na Khalif Khelef huyo ambaye ni mwenyekiti wa shirika la Muhuri wakizungumza na waandishi wa habari hapo awali. Pia shirika la Safaricom liliweza kuzungumza na waandishi wa habari leo asubuhi kuhusu hasa sana sana suala hili la kwamba baadhi ama wafuasi wa NASA wanaondoka kutoka kwenye mtandao huo na kuhamia mitandao mingine. Tusikilize waliosema.
Our people are the ones you see on the road when you buy a Bamba 20. Our people are the ones who have those small kiosks where you can buy airtime. Our people are the ones who run over 250,000 M-Pesa shops.
Naam, hao ni baadhi ya mawakala wa shirika la Safaricom wakizungumza kuhusu suala hilo la baadhi ya watu kujitoa kwenye mtandao huo na kuelekea mtandao mwingine. Tunakwenda kwake John Wanyama katika mji wa Eldoret. Ana yapi ya kutuambia kuhusu labda matayarisho ama kuanza kwa mtihani wa kidato cha 4.
Naam, Babu, nakupata kwa njia iliyo safi kabisa kutoka mji huu wa Eldoret. Na hapa mitihani ilianza asubuhi na mapema, mwendo wa saa 11 hivi asubuhi. Mitihani hii ilikuwa ishafunguliwa na ilikuwa tayari ishaanza kusafirishwa katika shule tofauti tofauti katika eneo hili la katika kaunti hii ya Uasin Gishu, tayari kwa wanafunzi kukalia mtihani huu. Na Babu, ni kwamba maafisa kutoka Wizara ya Elimu na Wizara ya Ulinzi hapa nchini pia walikuwa katika eneo hili kuhakikisha kwamba mitihani hii inachungwa na kulindwa ipasavyo. Hali ya usalama pia, Babu, imeweza kulindwa na wanafunzi wako katika hali nzuri ya kufanya mitihani hii. Babu, swala lingine pengine ningependa kuzungumza na mbunge wa Soi ni kwamba swala la kususia baadhi ya bidhaa ambayo swala hili lilitolewa na mrengo wa NASA pale ambapo ilitaka wafuasi wake kususia baadhi ya bidhaa madukani. Pengine mheshimiwa, ukuje karibu na mimi hapa utueleze tu kwa kifupi mheshimiwa, pengine ni nini ama watu katika kaunti hii pia wameanza kususia bidhaa kama hizi?
Well, sisi katika kaunti ya Uasin Gishu tunasikia haya maneno, taarifa tu kupitia vyombo vya habari. Hatujaona mtu yote ambaye anajipanga ama anajitayarisha Kuzusia bidhaa zozote. Sisi tukiwa wanajubilii na Wakenya tunataka Wakenya wote waishi kwa amani, wafanye biashara zao kwa amani. Makampuni zote, mashirika zote ambazo zinafanya biashara katika hii nchi yetu wapewe huru ya kufanya biashara kwao, na tunajua kwamba hawaegemei upande wote wa kisiasa. Na pale vile NASA wanasema kwamba Safaricom ilitumika kunini wakati wa campaign election ya tarehe 8 mwezi wa 8, tulitumia mtandao ya Safaricom, tulitumia mtandao ya Telkom, tulitumia mtandao pia ya Airtel. Kwa hivyo hata wakihamia huko wao pia ile makampuni wanahamia pia walishiriki katika uchaguzi, lakini sio vyema kujaribu kuingilia biashara ya wengine, kwa sababu njia ya kushinda kura katika Jamhuri ya Kenya ni kushawishi wapiga kura wakupigie kura. Ukishashindwa usianze kutafuta namna oh, biashara ya huyu ndio ilifanya ikalete pesa kwa Jubilee na ama nini. Sio hivyo. Watu waombe kura, wakishindwa na kura wakubali kwamba wameshindwa.
Asante sana Babu, pengine nizungumze kwa kifupi tu na seneta wa Nandi hapa aweze kutueleza pengine yeye ana yapi ya kusema, na iwapo pia mitihani ilianza vizuri kule Nandi, atueleze kifupi tu seneta, tuna muda mrefu.
Asante sana. Nafikiri mitihani imeendelea vizuri na mashule mengi yamefungua ikizingatiwa kuwa kuna mvua na mabarabara mingi hazipitiki, lakini hatujapata kama viongozi, hatujapata itilafu yoyote katika mitihani yetu. Nataka nichukue nafasi hii kuwatakia kila laheri wanafunzi ambao wanafanya kidato cha nne katika taifa letu la Kenya. Nataka tuulize tu wale wanasimamia na waziri wa elimu Bwana Matiang'i, na pia yeye ni acting interior ministry, ahakikishe kuwa amewapa usalama wa kutosha. Na nafikiri ya mwisho tu ni kusema sisi wa Kenya tunatarajia sasa amani irejelee. Sisi tunataka taifa letu liende mbele na tusichanganye biashara na siasa, kwa sababu katika kaunti yetu ya Nandi hatujakuwa na shida haswa ya wale wanasusia bidhaa, kwa sababu hizi biashara ni ya Wakenya ambao wengi wao wanatoka tabaka mbalimbali. Tunaomba wenzetu waheshimu biashara. Nafikiri vile mwenzangu amesema, jinsi ya kushinda kura katika taifa letu ni kuwaongea na Wakenya wote ndio upate nafasi. Asante sana.
Asante sana Babu, hayo ni maoni ya hawa viongozi wawili ambao wanatoka katika eneo hili. Na Babu, penye niko hapa tu nyuma yangu kando hapa hivi kidogo ni wale magavana zaidi ya 8 ambao leo wanaenda kushiriki ibada ya wafu ya askofu aliyokuwa Askofu Korir, na wanaenda hapo kuhakikisha kwamba wanafanya mchango wao kuhakikisha askofu huyu anazikwa siku ya Jumamosi. Kutoka sehemu ya Eldoret County hii ya Uasin Gishu, Babu, sina la ziada kwako studio.
Naam, huyo ni Collins Shitiabai kutoka mji wa Eldoret. Na ni John Wanyama. Kwa sababu kulikuwa na taarifa ya Collins Shitiabai, nafikiri hatutaweza kuibeba kwa sasa, lakini alikuwa ni John Wanyama kutoka kaunti ya Uasin Gishu katika mji wa Eldoret. Wakili, kuna baadhi ya haya mashirika tunaambiwa kwamba yatakwenda mahakamani mwendo wa saa 9. Unadhani ni grounds gani wanaweza ukatumia mbali na zile grounds ambazo zilitumiwa na chama cha NASA kwenye uchaguzi wa Agosti 8?
Kwanza nilihusika pakubwa kwa kesi ambayo ilikuwa imefanywa hapo awali. Nilikuwa namwakilisha mmoja wa wagombea rais ambaye ni Ekuru Aukot. Kwa najua ya kwamba tofauti ya petition ambayo ilifanywa muda ule na ile ambayo tunatarajia ifanywe kwa wakati huu. Kwa ile petition ya kwanza tuliona aswa ilikuwa based kwa transmission ama kupeperusha kwa matokeo ya kwamba kulikuwa na kufeli kwa mitandao na kwamba kuna watu ambao walitafidiana nayo ndio waweze kufaidika. Kwa sasa hilo sio jambo, kwa maana tumeona hata mwenyekiti mwenyewe akifungua server zile ambazo zilikuwa na shida wakati ule mwingine, na ameambia Wakenya wote na wahusika wote, kujeni mfungue server muangalie kama kuna kitu ambacho kina shida. Kwa hivyo nikiangalia kwa undani, kuna mambo mawili peke yake ambayo yatakuwa ya muhimu katika petition ambaye itafanywa. La kwanza ni jambo la nomination, na tumeliona likiongelewa sana sana ya kwamba wakati Supreme Court ilisema rudini mfanye uchaguzi kwa muda wa siku 60, kuna watu ambao wanasema ya kwamba IEBC ilipaswa kwenda kufanya nominations ndio vyama viweze kutegua ama kuchagua watu ambao watawakilisha.
Uchaguzi siku 60 ya. Lakini kulikuwa na haja, wakili, kulikuwa na haja ya kuchagua tena wawakilishi ama kuchagua tena wagombea urais wakati uchaguzi tu umevunjiliwa juzi na wagombea bado ni wale wale. Kulikuwa na haja tena?
Kwa maoni yangu kama wakili, sioni kama kulikuwa na haja, na nimefanya kesi ambayo ilimuhusisha huyu Dr. Ekuru Aukot, na hata tumeenda mahakama ya High Court, na High Court imesema ya kwamba hakukuwa na haja ya kufanya nomination mpya. Kwa sababu gani?
Kwanza uko na siku 60 peke yake ya kufanya uchaguzi. Hizo siku 60 haitoshi hata mtarudi kwa watu tena muambie hebu mchague vyama vyenu nani ambaye atawawakilisha, haitoshi.
Watu wakilisha
Lakini kuna watu ambao wameshikilia pale na wakasema ya kwamba kulikuwa kunapaswa kufanywa nominations. So hilo ni jambo la kwanza ambalo mahakama ya juu itasuluhisha.
nomination,
Jambo la pili, na hilo si siri, ni kwamba kuna watu wengi ambao hawakupiga kura. Sio kwa sababu hawakutaka kupiga kura, lakini jambo la kwanza kuna vituo ambavyo havikufunguliwa. Jambo la pili kulikuwa na ghasia na kuna watu ambao walizuiwa kupiga kura. Ukiangalia kipengee cha 38 kinasema kwamba kila mtu ana haki ya kupiga kura na hapaswi kuzuiwa na mtu yeyote kupiga kura. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye ni mpiga kura ataenda mahakamani aseme ya kwamba nilikuwa na kura yangu, nilikuwa tayari kupiga kura, lakini barabara ilifungwa ile siku, nilienda kwenye polling station nikakuta imefungwa, ama tairi zimewashwa barabarani, haki yangu kama mpiga kura ilihujumiwa. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo mahakama itakuwa inaangalia sana. Lakini pia mahakama itaangalia kwamba kati ya wale watu ambao walizuiliwa kupiga kura, kama wangepewa nafasi ya kupiga kura, je, wange affect namna gani the final results ambazo matokeo ya mwisho.
matokeo ya mwisho, naam,
Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo, hayo ni mambo mawili ambayo natarajia sana itakuwa kabisa.
ambalo pia ambayo mahakama nadhani wanaweza wakayaangalia. Naam, wakati tunamaliza kabisa, NASA wanasema kwamba watamwapisha Mheshimiwa Raila Odinga iwapo Uhuru Kenyatta pia ataapishwa baada ya siku 14. Hii kisheria inaruhusiwa?
Hilo ni jambo ambalo haliwezekani kwa nchi ambayo inatumia sheria. Jambo la kwanza, ukiangalia kipengee cha 3, article 3, inasema ya kwamba mtu yeyote ambaye anajaribu kuunda serikali na njia tofauti ambaye haiko kwa katiba ni illegal, kwa hivyo haiwezi kubalika. Uchaguzi serikali inaundwa kwa njia ya kupiga kura. Kama kuna mtu ambaye hajafurahia na matokeo anapaswa kuenda mahakamani, mahakama itatue. Kusema ya kwamba utaapisha mtu ambaye hajapigiwa kura, hiyo ni ile tunaita kwa Kiingereza treason. Na mtu ambaye anajaribu hivyo anaweza chukuliwa hatua ya kisheria na afungwe na treason. Kwa hivyo sioni kama ni jambo ambalo linawezekana kisheria kabisa.
Asante sana Wakili Elias Mutuma kwa kuweza kuja studioni kuweza kuzungumza hayo na mengineyo tulioweza kupata muda kwa siku hii ya leo. Mtazamaji, kufikia hapo ndio tunatamatisha Citizen Extra awamu hii ya Kiswahili. Ulikuwa na mie wenu Swalehe kwa muda wote huo. Kwaheri.